Mtazamaji, masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini yakisalia kulemazwa, baadhi ya wanafunzi wamebuni njia mbadala ya kujikimu kimaisha wakisubiri kurejelewa kwa masomo. Mwaluse Mweshak ametangamana na baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma hapa nchini ambao wanatumia muda huu wa mgomo kuonesha vipaji vyao kwa kujibunia nafasi za ajira na kujiendeleza kimaisha.
Tangu mgomo wa wahadhiri uanze kote nchini kwa zaidi ya wiki 2 sasa, shughuli za masomo zimelemazwa katika vyuo vikuu vya umma na wanafunzi kusalia katika njia panda. Fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo huumia. Katika muktadha huu, wanafunzi ndio wanaumia zaidi. Kwa sasa kalenda yao ya masomo imeathirika. Baadhi walitarajia kukamilisha masomo yao mwisho mwa mwaka huu, wengine wakiwa na hamu ya kupata elimu ya juu vyuoni kwa mara yao ya kwanza, ila hilo limegeuka. Baada ya takribani majuma 3 ya kudumu kwa mgomo wa wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma, wanafunzi wamepata muda wa kutambua vipaji vyao na kubuni njia mbadala ya kujikimu katika kipindi hiki. Kando na masomo chuoni, mwanafunzi huyu Kelvin Wanjala wa mwaka wake wa mwisho katika chuo kikuu cha Multimedia amebadilisha chumba chake hiki na kuwa sehemu ya kurekodia miziki kwa wasanii chipukizi na waliobobea nchini na hata wa kimataifa. Ni kipaji ambacho Kelvin alikuwa nacho kuanzia udogoni, ila kukiendeleza amekuwa akipata muda mgumu kutekeleza wajibu wake akiwa mwanafunzi. Ujio wa mgomo basi kwake ni faida, kwani umempa muda mwafaka wa kuendeleza kipaji chake cha kubini mipigo ya muziki na kurekodi kanda kadhaa akiwauzia wasanii na kuingiza kipato chake. Hatua chache kutoka hapa katika mji huu wa Rongai tunapatana na wanafunzi wengine ambao wamefungua duka la kuuzia maji wakazi wa mji huu wa Rongai.
Rudisha kwa biashara kwa sababu sasa unaona masomo imekatika, ni kama imewekwa pause.
Nasaidiana rafiki yangu kufanya biashara ya maji na pia nafanya biashara ya bodaboda.
Kwao mgomo umewaathiri na kuwasababishia kutokamilisha masomo yao kwa kipindi walichonuia, ila pia umewapa mwanya wa kuendeleza biashara yao ya kuuza maji.
Inabidi pia sisi tumejituma kivyetu, at least we create something out of this. Juu hatuwezi kaa hivi bure.
Ningependa tu hii strike iishe tu mimi nirudi shule nisome.
Katika kipindi hiki cha mgomo, wanafunzi hawa wana ushauri upi kwa wenzao?
Anything inaweza msaidia badala ya kungoja lecturers, hatuwezi jua wanaweza rudi when, anaweza fanya something else saa hii akingoja warudi.
Ni shule ya maisha pia, kunafaa kujifunza jinsi ya kusurvive wewe mwenyewe.
Toka hiyo pesa ya HELB, unaweza amua utenge pesa kidogo kama hata 5,000 uanze biashara kidogo kidogo.
Ingawa mgomo huu unakosesha wazazi na wanafunzi usingizi, vuta ni kuvute baina ya muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu na serikali ungalipo. Hali hii ya kupimana nguvu huenda ikalemaza zaidi shughuli za masomo vyuoni na kukatisha tamaa wanafunzi. Mgomo wa wahadhiri ukiingia wiki ya tatu sasa, baadhi ya wanafunzi mgomo huu umewaathiri kwa njia chanya na wengine hasi. Ila kwa wanafunzi hawa mgomo huu umewaathiri kwa njia chanya, kwani wamegundua mbinu mpya ya kuingiza kipato. Swali ni je, mgomo huu utakamilika lini? Mwaluse Meshak, TV47,